Tumeweza kuona listi ndefu sana ya wasanii na mastaa mbalimbali ambao wamekuwa wakilalamika kwamba baba zao waliwatelekeza wakiwa bado watoto na wakalelewa na mama zao peke yao, na hii imekuwa ikitengeneza stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakiendelea kuwasema kwa vitu vingi mbalimbali ambavyo vimeendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Mfano mzuri kabisa ni stori ya kwake Diamond Platnumz na baba yake mzazi. Imekuwa ni moja kati ya stori ambazo zimekuwa zina series ya kuendelea kila siku, kwa sababu Diamond Platnumz aliwahi kuweka wazi kwamba hakulelewa na baba yake na alilelewa na mama tu, na mama alipitia magumu mengi sana katika kumlea Diamond Platnumz, lakini mpaka hivi sasa Diamond Platnumz ni moja kati ya mastaa wanaofanya vizuri sana kwenye game ya mziki, akiwa pia na mafanikio ya kutosha tu, jambo ambalo pia limekuwa likiwafanya watu wamsakame Diamond Platnumz, kwa nini hamsaidii baba yake ili hali ana pesa kiasi hicho ambacho yupo nacho. Lakini pia wapo ambao wamekuwa wakiendelea kumtetea kwa kusema kwamba baba yake mzazi alimtelekeza na hana haki ya kudai chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz. Of course pia baba wa kwake Diamond Platnumz amekuwa akisema kwamba anajutia kila alichokifanya na anaomba msamaha. Mara nyingi tu amekuwa akifunguka vitu kadha wa kadha kuhusiana na kile kilichotokea hapo nyuma kati yake na Diamond Platnumz, lakini yote yamekuwa hayana maana kwa sababu tayari kilichotokea kilitokea, na wengi saizi wanakuwa wanaona kama Diamond Platnumz anampendelea sana mama yake kuliko baba yake, huku pia akiona anampa nafasi sana baba yake wa kambo Uncle Shamte, na ni jambo ambalo limekuwa likitengeneza sana story kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tofauti na Diamond Platnumz kulalamika, mwingine pia ambaye amewahi kulalamika kutelekezwa na baba yake mzazi si mwingine bali Ommy Dimpoz, ambaye pia kwa mara kadhaa amewahi kukaliliwa kusema kwamba yeye pia kalelewa na mama yake tu, na ni kwa sababu baba yake alimtelekeza akiwa bado mdogo, so hajui radha ya mapenzi ya baba. Na hii imekuwa ikitengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tofauti na yeye, mwingine ambaye amewahi kusema amelelewa na mama tu si mwingine bali Elizabeth Michael, ambaye pia tunafahamu amepitia magumu kiasi gani, na wengi pia wakisema labda kwa sababu kalelewa na mama tu ndo maana vitu vingi sana viliweza kutokea vikaenda vile ambavyo vilitokea kwake yeye Elizabeth Michael. Lakini mwingine pia ambaye amelelewa na mama tu na akaweka wazi alikuwa ni Mwana FA, ambaye pia aliwahi kuweka wazi kile kilichotokea na kikapelekea yeye kulelewa na mama yake tu, na pia imekuwa ni moja kati ya story ambazo ziliwahi kutengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Mwana FA na kile ambacho alipitia. Na recently pia tumeweza kumuona Marioo amekuwa pia mmoja kati ya mastaa ambao wameweka wazi kwamba yeye pia kalelewa na mama tu, na hii ni baada ya baba yake pia kumtelekeza na kumwachia majukumu yote mama yake. Na of course pia mama yake ameweza kufunguka kuhusiana na hiki kitu na akaweka wazi kabisa kwamba yeye ndo mzazi pekee ambaye amechukua responsibility za kumlea kijana wake na baba yake hakushiriki kwa chochote kile. So unaweza ukaona kwa namna gani mababa wanatelekeza watoto wao. Lakini pia tunakumbuka marehemu Steven Charles Kanumba aliwahi pia kulalamika sana kwamba alilelewa na mama yake tu, na hilo limekuwa likijulikana mara zote, japokuwa ameshatutoka, apumzike pema peponi. Lakini story kubwa hapa na main point ni kwamba wazazi wa kiume ama mababa wanatelekeza sana wanawake ambao wanawapatia ujauzito na kuwafanya watoto wao wapitie magumu mengi sana kwa kulelewa na upande mmoja. Ni nini unadhani mbunge kinasababisha haya mambo kutokea mara nyingi sana? Kwa nini wimbi la single mamas linakuwa kubwa kadri siku zinavyokwenda? Kipi kinachangia wababa kuwatelekeza wake zao? Maoni yako ni muhimu sana, drop comment yako hapo chini, alafu kama kawaida yangu mimi nitapitia kujua mtizamo wako kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza hapa. Lakini pia naomba nikusihi usisahau kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote mpya
Takapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.